Na maafisa wa polisi watakaojiunga na huduma ya taifa ya polisi watapokea mshahara wa shilingi 25,645 kila mwezi kutoka shilingi 21,645 kwenye muundo mpya wa mishahara uliotangazwa na Tume ya Huduma ya Taifa ya Polisi NPSC.
Katika utaratibu huo mpya, mwenyekiti wa tume hiyo Eliud Kinuthia alisema msaidizi wake mkuu ni msaidizi wa Inspekta Jenerali aliyeingia katika wadhifa huo atapokea mshahara wa shilingi 221,915 badala ya shilingi 200,889 za awali.
Tume hiyo pia imewahakikishia maafisa wa polisi waliopokelewa nchini Haiti kudumisha amani kwamba serikali imejitolea kuboresha mazingira ya utendakazi.
Tume ya Huduma ya Taifa ya Polisi NPSC imetangaza kuratibiwa upya kwa mishahara ya maafisa wa polisi, ambapo wale watakaojiunga na huduma hiyo sasa wakitarajiwa kupokea mshahara wa shilingi 25,645 kutoka shilingi 21,645 kila mwezi. Wale ambao wamehudumu kwa zaidi ya miaka 20 watapokea mshahara wa kati ya shilingi 50,145 na shilingi 69,640 kila mwezi.
The Commission has reviewed and increased the salary of police constable from a basic salary per month at entry. At entry, we mean a fresh constable who have just left college. From Kenya shilling 21,645 to 25,645.
Msaidizi mkuu wa Inspekta Jenerali wa polisi anatarajiwa kupokea shilingi 221,915 badala ya shilingi 200,889 alizokuwa akipata awali. Msaidizi mkuu wa Inspekta Jenerali wa polisi aliyehudumu kwa muda mrefu sasa atakuwa akilipwa mshahara wa kati ya shilingi 310,725 na shilingi 409,365 kila mwezi. Kuambatana na mapendekezo yaliyowasilishwa na jopo kazi lililoongozwa na aliyekuwa jaji mkuu David Maraga, tume hiyo imetangaza kupandishwa vyeo kwa makonstebo wa polisi walio na umri wa kati ya miaka 53 na 59 na ambao wamedhihirisha nidhamu ya hali ya juu na waliohudumu kwenye wadhifa huo kwa zaidi ya miaka 30.
The Commission will be conducting the promotion interviews in this month of September, and the successful candidate will be promoted to the rank of ASP and begin their entry rank as gazetted officers.
Chini ya muundo huo mpya, tume hiyo imeidhinisha kupandishwa vyeo kwa maafisa 1957 na kuzingatia utendakazi wao. Maafisa hao wanajumuisha wanawake 87 na wanaume 1870, hii ikiwa sehemu ya kuwamotisha maafisa hao kazini. Aidha, waliopandishwa vyeo ni pamoja na inspekta mkuu, inspekta wa kawaida, sajenti wakuu, miongoni mwa maafisa wengine. Tume hiyo pia imehimiza kaimu inspekta jenerali wa polisi kusitisha kwa muda utaratibu wa kupandishwa vyeo kuambatana na utendakazi ili iweze kuwashughulikia wale tayari waliokuwa wamepandishwa vyeo.
This will enable settling down of those promoted. It will facilitate him in stabilization of command in the various service formations and units of NPS, and also allow the Commission to address any matter that may become necessary.
Kinuthia aliwahakikishia maafisa wa polisi waliopelekwa nchini Haiti kudumisha amani kwamba serikali imejitolea kushughulikia maslahi yao kikamilifu. John Kahiro, Darubini.